Mtazamaji, ni wakati wa Mizani. Maswali mengi yameibuka kuhusu baadhi ya wanasiasa kuwapa baadhi ya walimu karatasi za ajira kwenye mikutano ya umma na kujitafutia umaarufu kupitia ajira hizo. Je, ni vigezo vipi vinavyotumika na TSC, huku baadhi ya wanasiasa wakidai kwamba wamepokea barua za ajira kutoka kwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu, huku kukiwepo na walimu wengi ambao hawajaajiriwa kwa miaka sasa wameonekana kufa moyo kutokana na jinsi ambavyo ajira sasa inahusisha siasa kwa kiasi kikubwa. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaangazia zaidi swala hili.
Tarehe 5 Mei mwaka 2024, vurugu ilishuhudiwa katika hafla ya kanisa huko Kisii. Hali hiyo ya mshike mshike kati ya wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza kutoka kaunti hiyo ikisitisha kwa muda hafla ya kuchangisha pesa kanisani. Wabunge wa mrengo wa Azimio walidaiwa kuikosoa Kenya Kwanza kwa kutoa ajira za TSC bila kufuata taratibu kisheria. Lakini sio mara ya kwanza kwa nafasi za ajira kutangazwa kutolewa hadharani.
Na kama kuna jirani ambaye pengine anahitaji kazi ya walimu, sasa yeye huyu sasa anajaza fomu, yeye atakuwa mwalimu.
Hii ilikuwa miezi 9 iliyopita kwenye hafla ya mazishi. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu alionekana kumpa jamaa ya mwenda zake ajira ya TSC. Punde si punde jamaa mwingine anaonekana kukimbia kwa kasi zaidi kuomba nafasi ya ajira. Anapiga goti na kumuomba Waziri Machogu, "Ewe Waziri Machogu, nami pia nina haja." Natazama, maombi yametimizwa. Mwalimu huyo anapewa barua mara moja ya kujiunga rasmi na taaluma hiyo, huku waombolezaji wakishangilia. Sifa na utukufu kwa Machogu. Miezi kadhaa kabla ya tukio hili, kiranja wa wengi bungeni Silvanus Osoro akizungumza kwa lugha yake ya asili alifichua kwamba amepokea barua kadhaa za ajira kwa walimu kutoka kwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu.
Na Machogu nche nang'ete abalimu 100 nkarika Bogirango. Ekiagera inche ntwarenge nere moinari. Taramanya gose mwonchokire. Tangaza iga mwonchoka abae mambi nainwe monyore abanto mokorera. Onye muri gotangaza gose mwonchokire, bono naki akobaa naende moche komuongora takonyara. Akwemincha. Ebinto ebi nokwebereri.
Hata hivyo, wengi waliofuzu mafunzo ya ualimu wamekuwa wakisubiri kwa muda kupata ajira, lakini taratibu ya kufuata orodha ya nambari ya TSC sasa inaonekana kupuuzwa. Kutana na Oscar Chebi, mwalimu wa shule ya msingi ya Chepkotoyan huko Baringo. Licha ya kuwa na nambari ya TSC kwa miaka 7, bado hajapata ajira rasmi kutoka kwa TSC. Kwa miaka 3 alijitolea kufundisha shuleni bila malipo kabla ya jamii kumpiga jeki ya marupurupu.
Nilimaliza chuo cha ualimu kule Mosoriot mwaka wa 2015 na ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwalimu, ndio maana niliweza kwenda hiyo shule na nikaweza kufanya vizuri. Nikapata documents zangu, nikapata vyeti, nikapata TSC number.
Juhudi zake zilitambuliwa mwaka 2018 na wazazi baada ya kuona ubora wake kutokana na matokeo kuimarika shuleni. Kupitia bodi ya usimamizi wa shule alifanikiwa kupata mshahara kila mwezi japo finyu.
Wakatoa 100 100, at least nilikuwa napewa kwa mwezi, wakati mwingine 3,000, napewa 2500, wakati mwingine napewa 5,000 kama ni mingi.
Hali yake inatoa taswira ya walimu wengi, changamoto ya kufuzu mafunzo baada ya jitihada, lakini huenda wasiwahi kuajiriwa kwani nafasi wanapewa wanaofahamiana na wanasiasa.
Mimi sina connection, my connection is only me and God. Mimi sijui mwanasiasa yeyote.
Wachanganuzi wa elimu wamezungumzia suala hili kwa kusema ni kinyume cha sheria za taratibu ya kutoa ajira kwa walimu waliofuzu.
Have allowed politics to overbear institutions that are established with specific mandates under the law, which is very unfortunate and scary to think about. But also it might mean that politicians are just being politicians.
Walimu wengi hupoteza matumaini baada ya miaka mingi ya kutafuta kazi bila mafanikio na kutafuta njia mbadala za kutafuta riziki.
If you come out of any college and stay for 10 years without practicing what you are trained in, basically you lose the expertise in that field. To make matters worse, we are now hiring them and deploying them to teach the competency-based curriculum, a new curriculum that they themselves didn't go through.
Hali iliyokithiri ya wanasiasa kupeana barua za kuajiri TSC imevunja imani ya walimu kwa tume ya kuajiri walimu ambayo bado haijashughulikia swala hili. Juhudi zetu za kupata majibu kutoka kwa TSC ziliambulia patupu, kwani barua pepe tuliyoandika haikujibiwa. Melita Oletenges, NTV.
Tunasubiri taarifa kutoka kwa TSC watueleze ni jinsi gani wanasiasa wanatoa ajira kule wakiwa mazishini, wakiwa kwenye mikutano yao, inaonekana wana zile ajira ambazo wanazipa wale ambao ni wafuasi wao. Sasa nikupe tu vile ambavyo TSC kisheria huwa inawaajiri wale walimu. Inafuata hivi. TSC kwa mwongozo tu kwa shule za msingi hubadilika, mwongozo huu hubadilika kila mara. Mwaka huu na mwaka jana pengine kutakuwa na mwongozo tofauti. Sasa yule ambaye anachaguliwa kuwa mwalimu wa shule za msingi lazima awe na cheti cha masomo cha P1, aandike barua ya kutafuta kazi kwa mkurugenzi wa TSC wa kaunti. Yeyote yule ataajiriwa kulingana na idadi ya walioomba kazi. Awe na vyeti vya kitambulisho cha kitaifa, cheti cha CPE au KCPE, cheti kile cha PTE, cheti cha kuondoka shule yani leaving certificate. Akiajiriwa atafanya kazi popote humu nchini. Wale ambao ni wa shule za sekondari, hivi ndivyo mwongozo wa TSC wamesema lazima ufuatwe. Wanasema kwamba mwongozo huu huenda ukabadilika mwaka na mwaka mwingine, lakini yule jamaa lazima awe na stashahada yani diploma kwenda zaidi, kwenda juu zaidi. Aandike barua ya kutafuta kazi kwa bodi ya shule. Tofauti na ile ya msingi na sekondari ni kwamba sasa anaandikia bodi ya shule anakotafuta kazi. Barua hiyo pia aitume kwa mkurugenzi wa TSC yule wa kaunti. Kauli ya TSC inasema hivi ni kwamba katika kuajiri, TSC hutambua tu mkurugenzi wa kaunti na bodi ya shule. Yeyote anayeajiriwa anayeandika barua kwa makao makuu ya TSC moja kwa moja ni kwamba hataajiriwa. Na ninaelezwa kwamba TSC wanasema huenda wakatoa taarifa kuhusiana na madai haya punde tu wakitoa taarifa hizo. Sisi hapa NTV ndani ya Mizani na taarifa zetu tutakueleza zaidi. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunazo taarifa za spoti.